Point ni zaidi ya habari.
Habari za asubuhi mtazamaji wa nPoint, nikukaribishe tena hii leo katika dondoo za magazeti asubuhi hii. Mimi naitwa Mbonea Daniel, tafadhali kuwa nami mwanzo mpaka tamati ya dondoo hizi za magazeti, tukiwa tunapitia yale yaliyoandikwa ama kupewa uzito zaidi katika kurasa za mbele na zile kurasa za nyuma za magazeti ambayo yameweza kunifikia mezani kwangu asubuhi hii. Kwa kwanza tuanze na gazeti la Nipashe ambalo lenyewe limeandika uamuzi mgumu kilio cha tozo. Wadau wasomi watoa maoni tofauti, wataka uchumi imara kwanza. Utasoma katika ukurasa wa pili wa gazeti la Nipashe. Lakini Chadema yalia na mikutano vyama vya siasa, katiba mpya. Utasoma ukurasa wa tatu wa gazeti hili la Nipashe. Lakini CAG aibua malipo hewa ofisi ya makamu wa rais wa pili kule Zanzibar. Utasoma katika ukurasa wa tatu wa gazeti hili la Nipashe. Lakini CRDB yawapa mafunzo maalumu waandishi wa habari. Utasoma pia katika ukurasa wa saba wa gazeti hili la Nipashe. Tukiachana gazeti la Nipashe, tuangalie gazeti la Mwananchi ambalo lenyewe limeandika makali ya tozo kicheko kilio. Haya ni habari ambayo imepewa uzito zaidi katika gazeti la Mwananchi. Lakini Chadema yaipa masharti 8, CCM yajiandaa kwa mikutano. Utasoma katika ukurasa wa sita wa gazeti la Mwananchi. Lakini ugonjwa wa kuhamisha ushahidi kesi ya Mfalme Zumaridi. Utasoma katika ukurasa wa tatu wa gazeti la Mwananchi. Habari nyingine katika gazeti la Mwananchi ni ile inayosema ubunge wa EALA waipasua CUF, lakini makamu wa EAC yaongezewa meno. Mahakama ya EAC yaongezewa meno. Hayo utasoma hapo katika gazeti la Mwananchi. Lakini gazeti la Zanzibar Leo lenyewe limeandika serikali yafuta tozo miamala kielektroniki. Dr. Mwigulu asema uamuzi unalenga kuondoa mzigo kwa wananchi. Haya utasoma pia katika gazeti la Zanzibar Leo, ikiwa ni mwendelezo katika magazeti mengi ya siku ya leo. Habari hii ndio imepewa uzito zaidi katika kurasa hizi za mbele kabisa kwenye magazeti ya leo. Gazeti la Habari Leo lenyewe limeandika serikali yafuta tozo, serikali yafuta tozo ya bana matumizi, wabunge wasomi wapongeza, washauri iongeze wigo walipa kodi. Haya utasoma katika ukurasa wa pili wa gazeti la Habari Leo. Lakini mageuzi yaja sekta ya uvuvi kukuza uchumi. Soma katika ukurasa wa pili wa gazeti hili la Habari Leo. Mpango ahimiza uwekezaji zaidi katika elimu. Utasoma pia katika ukurasa wa tatu wa gazeti la Habari Leo. Tukichana gazeti la Habari Leo, gazeti la Uhuru lenyewe limeandika habari kubwa ni ile ile ambayo inasema serikali yafyeka tozo za miamala, lakini mpango ayataka mataifa kuwapa watoto elimu bora. Utasoma pia hapo katika ukurasa wa tatu wa gazeti la Uhuru. Wabunge wapongeza kilio tozo kupatiwa majibu. Utasoma pia katika ukurasa wa pili wa gazeti la Uhuru. Gazeti la Majira lenyewe limeandika naibu waziri aagiza waajiriwa TAKUKURU wafungwe gavana. Ukurasa wa 4 utasoma kwa kina. Sijajua ni gavana gani, lakini pata nakala yako ili uweze kusoma kwa kina. Inawezekana ni gavana ya Speed, lakini hatujui. Lakini pata nakala yako ili uweze kusoma na kufahamu kwa kina ni gavana gani ambayo inazungumziwa katika habari hii. Utasoma katika ukurasa wa 4 wa gazeti la Majira. Lakini kilio cha tozo chapata majibu, habari hiyo ikiwa ni mwendelezo katika magazeti mengi ya leo. Rais Samia afanikisha kuzipiga panga. Marekebisho kuanza Oktoba. Utaratibu wa kodi yazuia itokanayo na pango nayo yafutwa. Haya, soma katika ukurasa wa 4 wa gazeti la Majira. Gazeti la Tanzania Leo lenyewe limeandika serikali yafuta tozo miamala ya kibenki ni kuanzia Oktoba mosi, Mwigulu asema. Lakini mpango tuongeze uwekezaji kwenye elimu, habari pia hiyo imerudiwa katika gazeti hili la Tanzania Leo. Lakini ajali ya ua watumishi watatu TANESCO, utasoma katika habari Tanzania Leo ukurasa wa pili wa gazeti hili. Majaliwa azindua mpango kabambe sekta ya uvuvi, utakuwa chachu ukuaji uchumi Wa bluu. Ukurasa wa pili utasoma katika gazeti hili la Tanzania Leo. Tukiachana gazeti la Tanzania Leo, tuangalie gazeti la Wamachinga ambalo lenyewe limeandika kilio cha wananchi chaleta matunda. Utasoma hapo katika gazeti hili la Wamachinga. Lakini miji 12 kuguswa miradi ya tactic. Haya, soma pia hapo katika gazeti la Wamachinga. Tukiachana gazeti la Wamachinga, gazeti la Mwanahabari lenyewe limeandika serikali kutekeleza miradi ya kupendezesha miji. Utasoma hapo katika gazeti hili la Mwanahabari. Lakini serikali yafuta tozo kuokoa kilio cha muda mrefu kwa wananchi. Utasoma pia hapo katika gazeti la Mwanahabari. Tukiachana gazeti la Mwanahabari, tuangalie habari za michezo katika kurasa za nyuma za magazeti ya leo. Kwa ufupi zaidi tuangalie, na tukianza na gazeti la Mwanaspoti ambalo lenyewe limeandika tajiri kasema hao kina Kisinda wanakula milioni 400. Haya, tusoma hapo katika gazeti lako la Mwanaspoti. Simba yavamia Angola yapiga mkwara mzito. Utasoma hapo katika gazeti la Mwanaspoti. Lakini Mgunda tunarudi kibabe sana. Haya, habari hiyo ambayo imeandikwa pia katika gazeti la Mwanaspoti kwenye habari za michezo na burudani. Lakini gazeti la Nipashe kwenye habari za michezo na burudani, Morrison Al Hilal watang'oka CAF, yani kafu. Haya, utasoma hapo pia kwa kina ili uweze kujua kile ambacho kimeandikwa zaidi katika habari hizi za michezo katika siku hii ya leo. Lakini tukiangalia gazeti la Champion kwenye habari za michezo na burudani lenye limeandika Nabi ataja mbinu 4 Al Hilal wanakufa. Kocha Msauzi aomba kazi Simba Sports Club. Utasoma pia hapo. Simba yavamia Angola ni habari ambayo pia imerudiwa katika gazeti hili la Champion. Mitambo ya Mgunda iko kwa Chama Firi. Haya, utasoma hapo. Mayele Fei Toto chini ya uangalizi Yanga Sports Club. Haya, utasoma pia hapo katika gazeti la Champion kwenye habari za michezo na burudani. Mpaka kufikia hapo mimi nafikia tamati ya dondoo za magazeti asubuhi ya leo. Tafadhali endelea kuwa nasi katika mitandao yetu ya kijamii, lakini pia katika YouTube channel yetu tunapatikana kama nPoint, lakini Facebook, Instagram pamoja na Twitter utatupata kama nPoint TZ. Hadi wakati mwingine, uwe na asubuhi njema. Mimi ni Daniel.